Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema wasio na shukurani wasikuumize. Ni tafakari nzuri sana ambayo itaponya nafsi yako na fikra zako zitabadilika kabisa. Mungu akubariki sana unapoanza hapa Nuru ya Maisha. Kuna maumivu ambayo hayaji kwa sababu umefanyiwa mambo mabaya, bali kwa sababu umefanya mema mengi, lakini hayajatambuliwa au hayajathaminiwa. Umejitolea muda wako, umetoa nguvu zako, umetumia mali na fedha zako kuwasaidia wengine. Uliamini kuwa angalau watathamini, watashukuru au hata kukumbuka. Lakini badala yake wanachokiona si kile unachofanya. Wanachokiona ni kile ambacho haujafanya. Na mwisho wa yote wanakugeukia na kukulaumu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 6, Biblia inatukumbusha jambo hili. Inasema hivi: msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Kwa hiyo pana hekima ya Mungu juu ya wasio na shukurani. Kwa hiyo usiumie. Swali muhimu kwako ni hili: utaendelea kuumiza moyo wako kwa sababu ya watu wasio na shukurani? Kuna hekima hapa ya Mungu ambayo itakusaidia ili usiumize moyo wako na watu wasio na shukurani. Hekima ya kwanza ni hii: tambua kuwa si kila mtu ana moyo wa shukurani. Shukurani si jambo la kawaida kwa kila mtu. Ni tabia ya moyo wenye hekima ya Mungu. Mtu asiye na shukurani, hata akipewa vingi, bado ataona vichache. Hivyo tatizo si wewe, tatizo ni mtazamo wake. Hekima ya pili, jifunze kutoa bila kutegemea majibu ya watu. Unapotoa ukisubiri kushukuriwa, unajiweka kwenye hatari ya kuumia. Lakini unapotoa ukijua unamtumikia Mungu, utapata amani hata kama hakuna anayesema asante. Mungu anaona na hilo linatosha. Jambo la tatu au hekima ya tatu, linda moyo wako. Usiruhusu maumivu ya kutothaminiwa ya kubadilishe uwe mtu mgumu au mwenye chuki. Lakini usiruhusu watu wale wale wakuumize tena na tena. Hapo ndipo hekima ya kuweka mipaka inapohitajika. Sio kila mtu anaruhusiwa kufikia moyo wako kwa kiwango kile kile. Hapana, usiruhusu. Jambo la nne au hekima ya nne, kubali ukweli bila hasira. Kuna watu katika maisha yako hawatabadilika. Ukiendelea kuwategemea wakuthamini, utaendelea kuumia. Kubali walivyo, lakini badili namna unavyoshughulika nao. Hiyo itakusaidia sana kulinda moyo wako usiumizwe. Hekima ya mwisho, usiache kuwa mtu wa shukurani kwa sababu ya watu wasio na shukurani. Usiruhusu giza lao lifunike nuru yako. Endelea kuwa mtu anayetoa, anayependa na anayeshukuru, lakini sasa kwa hekima.
Kumbuka jambo hili, sio kila anayepokea anajua kuthamini, na sio kila anayethamini lazima aonyeshe kwa maneno. Hivyo fanya mema, lakini fanya kwa hekima. Penda watu, lakini linda moyo wako. Na zaidi ya yote, tafuta kibali cha Mungu, sio kibali cha wanadamu. Mungu akubariki sana, na Mungu akupe hekima hizi zikusaidie usiumizwe na watu wasio na shukurani. Barikiwa mno.